The officer from I think gender aliongea kuhusu Bwana ACC, I think hiyo tu. Kuna kitu ambayo imekuwa rampant Garissa, hiyo kitu ilikuwa imezidi Wajir, lakini siku hizi tunaona imerudi Garissa. Hiyo ni mambo ya defilement ya wasichana, especially watoto 7 years, 6 years, 8 years. Maaiga hartu sheegi marka af Soomaali usoo noqonay. Unaona mtu ana defile mtoto ya miaka 8, miaka 7, huyo mtu hata hafai kushikwa, huyo ni mtu anafaa auliwe hapo kwa hapo. Na tunasema please, you should not encourage hii mambo ya kusema ati wanaenda kumalizana kimaslahi. Huyo mzee mwenyewe ambaye anakuja kutafuta maslahi, hata yeye mwenyewe wekeni ndani. That is something that we will not condone na hatutakubali. Arrinta aan ka hadlayo waxaa waaye, meesha waxaa laga hadlaya early marriage. Inoo way kalate. Qof waxaa arki cunug yar oo 7 jir ah oo 6 jir oo 8 jir kufsanaya. Intuu u jeedaa qofkaas? Qofkaasoo qof waalan maaha. In fact, ani reer Kulan iyo weliba reer Dadaab waxaan dhihi lahaa qof nooca haddii la arka taa yaa la xirin. Meesha ayada eh ha lagu dilo, dhagax ha lagu dilo, baangad ha lagu dilo, kurka ha laga gooyo, kan waa looga siiyo. Wallahi bilaa qofka haddii la dilo inta kaloo dhanna way raacaan. I mean, that person must be mentally sick. Huyo si mtu, huyo ni mtu mwenda wazimu. Kwa hivyo dad noocaasay tahay ayagana waa inaan aad iskaga ilaalino. Arrinta amniga ayadana waa inaan aad u ilaalino. Waan ognahay dhinaca kale wixii ka jiro, kulley aad baad uga warhaysiin. Arrinta aad baa looga hadlay, arrinaan ogolaanaynana maaha. Waddankan waa laisdhex degan yahay, nin walba meel alla meeshuu rabo ayuu ka digi karaa. Ani hadda maanta Dangaars intaan ka soo guuro, meeshan guri ka dhisto, qof idhimaa jirtaa meeshan aad degin. Haddaan xagga u moodo oo aan aado, hadda ninka walaalkay wuxuu sheegtay Colaan Jibrail samo. Haddaan Mandera intaan u moodo ani qoyskiisa aan sheegta, ma dhib baa jira? Anaga iyo Isiolo waxaan leenahay nin alla qof uu Kenyan u yahay meel alla meeshuu rabo ka degi karaa. Naagtan ummadda isku dir hayso, madaxa isku gelin haysana, ayada kole haddeed Ilaahay hortiisun bay ka heli doontaa. Laakiin dowladdana waa inay indho dheer u yeeshaan. Tunataka kuambia national government, I don't know kwa nini wamelegeza kamba kwa hawa viongozi wa Isiolo. Kama kuna mchochezi mkubwa wa hii nchi ni huyu mwanamke mshenzi anaitwa Rehema Jaldesa. Huyo ni shetani, huyo ni shetani mkubwa kabisa. Huyo mwanamke tunataka serikali ishike na ikamate. She is not above the law. She is not above the law. Na tunasema watu wa Lagdera wako na haki ya kutafuta malisho mahali popote hii nchi, na sio wewe ndo utatuambia mahali watu wataishi ama I mean, ambao hawataishi. Kwa hivyo wewe tunakuambia ushike adabu na ushike line yako, na tunataka serikali ishikilie hiyo kitu maanani. Anagana waxaan leenahay, waxaan qarinayna maaha. Gavanaagana maalin uu ka hadlay. Anaga waxaan taaganahay enough is enough. Anaga ciddii nagu soo xadgudubta waan iska celinaynaa, taa isweydiis ma laha. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa mpaka dakika mwisho. Na hiyo si kuchochea. Kama mtu anakuja kukuattack, hata serikali inakubali hiyo. If somebody is attacking you right at your doorstep, sheria hata inakuruhusu ujidefend. Kwa hivyo tutajidefend, hatutaki vita na tunataka watu waishi kwa usalama, watu waishi kwa amani. Lakini kama mtu ana transgress, I mean, you will deal with that person hapo kwa hapo. Na ile wanasemanga perpendicularly, na tukivuka tuende Western wanasemanga mundu ku mundu, ama namna gani? Ya mwisho, Mheshimiwa Hussein, saa hii tuko kwa msimu ya BBI. Juzi kina Abdi Dekow walikuja.